Tunakwenda katika maarakatu Nahawanda, maarakatu Nahawanda iliyotokea mwaka wa 21, mwaka wa 21. Hii naomba kidogo tuwe makini. Kama una waza kidasi basi za fikra zifukuze. Naam, asema almuslimuna 30,000. Katika vita hii Waislamu walikuwa 30,000 biqiyadati Nu'man, wakiongozwa na Nu'man ibn Muqarrin. Wa kana alfursu, na ilikuwa Wafursi qad tahassanu, walikuwa wametengeneza ngome. Tukisema tahassana maana yake amejificha ndani ya ngome. Tahassanu, wamejificha ndani ya ngome. Waislamu wako nje, kwa hiyo hawataki kutoka, wamejificha ndani ya ngome zao. Walam yakhruju, wala hawakutoka, liqitali almuslimina, kwa ajili ya kuwapiga Waislamu. Watakallama Tulaihatul Asadiyu, na akazungumza huyu Tulaihatul Asadiyu, faqala, akasema inni ara, mimi naona, an tab'atha saria. Huyu Tulaiha ndio yule tulimpita kule nyuma. Abubakari kuna maneno aliyasema, alisemaje? Ritadi, kisha akarudi. Abubakari akasema shawiru fil harb, take ushauri kwenye masala ya vita, uongozi. Ndio huyu hapa. Kwa hiyo hapa anatoa rai yake nzuri kabisa kuonyesha kwamba alikuwa na khibra, kuwa na uzoefu katika vita. Akasema faqala, akasema inni ara, mimi naona, antabatha saria, anamwambia kiongozi sasa yule Nu'man, antabatha saria, upeleke kikosi. Wale watu si wamejificha, wamekaa ndani ya ngome zao, hawataki kutoka. Wewe fanya kitu kimoja, tuma kikosi, fatuhaddiqa bihim, kile kikosi kikawazunguke, kikazunguke ile ngome. Wayunawishuhum bilqitali, kisha waanze ile munawasha, ni ile vita hafifu, vita nyepesi, ndio huitwa munawasha. Wayunawishuhum bilqitali, yani wawachokoze kwa vita, kama ni kuwatupia mishale. Wayuhmishuhum, kisha wawakasirishe, wawatupie mawe, tupa mishale huko ndani, watakasirika. Anamwambia tuma kikosi cha watu wachache tu, wala usitume wengi, kwa sababu akiona kikosi cha watu wachache watakidharau. Wayunawishuhum bilqitali, wawachokoze. Wayuhmishuhum, kisha wawakasirishe. Fa idha barazu, wakijitokeza, yani wale Wafurusi wakitoka kwenye ile ngome wakajitokeza nje, falyafirru ilaina, hiki kikosi kikimbie kwetu, huraba, kikiwa kinakimbia. Falyafirru ilaina, warejee kwetu, huraban, wakiwa wanakimbia. Pamoja mpaka hapo? Kikosi kiende tuwachokoze, wao wako ndani kawachokonoe. Baada ya hapo wataingiwa na hasira, watataka kutoka. Sasa wakitoka, kile kikosi kikimbie kije huku tuliko sisi. Faidha statradu waraahum, watakapowafukuza nyuma yao. Faidha statradu waraahum, watakapowafukuza nyuma yao.
Wantahau ilaina, kisha wakafika mpaka kwetu. Kile kikosi ambacho kitafukuzwa kikafukuzwa, na wale Wafurusi nao wanafukuza nyuma. Wantahau ilaina, wale jamaa wakafika na wale Wafurusi nao pia wakafika. Azamna aidan, na sisi pia tutaazimia ala alfirari kullina, juu ya kukimbia sote. Azamna aidan, tutaazimia vile vile ala alfirari, kukimbia kullina, sote. Kikosi kikifika tulipo, na sisi tunaunga mbio, tunakimbia. Fa innahum, hakika wale jamaa, hinaidhin, wakati huo, la yashukuna fil hazima, hawatokuwa na mashaka kwamba hao mabwana tushawashinda, mbona wanakimbia, tushawashinda. Fayakhurujuna min husunihim, kwa hiyo kuanzia hapo watatoka min husunihim, katika ngome zao. An bakrati abihim, watatoka, Kiswahili chake bakrati abihim, bakara ni ngamia, watatoka kama vile ngamia wa baba yao. Yani huo ni mfano wanapiga Waarabu, ukiambiwa jau an bakrati abihi, ilikuwa huu mfano wanakusudia nini? Wanakusudia kuwa manake watu ni wachache kiasi ambacho wanaweza wakapanda ngamia huyu mmoja. Ndio maana ya bakarati abihi, yani familia moja inaweza kupanda ngamia mmoja wa nani? Wa baba yao. Mfahamiana? Kwa hiyo aliposema watatoka kwa pamoja, an bakarati abihim, yani kama vile ambavyo watu, kikundi cha watu kimepanda katika ngamia huyu mmoja, wote watatoka ili waje kutushambulia. Faidha takamala khurujuhum, pale itakapokamilika kutoka kwao, wakitoka wote kwa pamoja, rajana ilaihim, sisi tutarudi. Fajaladnahum, halafu tutawapiga, kwa sababu ile ngome haiwezekani mkavamia ile ngome, haina njia za kuingia. Kwa hiyo njia pekee ni tuwatoe, tuwapige, hatta yaqdi Allahu bainana, mpaka Allah atakapohukumu kati yetu. Hii ndio rai aliyoitoa Tulaiha al-Asadi. Fastajada nnasu, wakaifanya nzuri watu hadha ra'ya, hii rai kaifanya kwa rai nzuri kabisa. Wa amara an-Nu'manu ala al-mujarrada, wa amara an-Nu'man, na akampa uongozi huyu Nu'mani ala al-mujarrada, juu ya kile kikosi ambacho sasa kitakwenda kuchokoza. Al-Qa'qa' ibn Amri, uongozi akampa nani? Sio yule aliyetoa rai, kwa sababu tushaambiwa yule aliyetoa rai asipewe nini? Uongozi.
Mtu kutoa rai.
Wewe utoe rai tu. Wewe utoe rai tu, uongozi huku bwana haukuhusu. Kwa hiyo Nu'mani kwa sababu ndiye alikuwa kiongozi wa lile jeshi, ndio akachagua kikosi kile. Wa amara an-Nu'man, akampa uongozi Nu'mani ala al-mujarrada, juu ya kile kikosi uongozi akampa Al-Qa'qa' ibn Amri. Wa amarahum, na akawaamrisha an yadhhabu, waende ila albaladi, katika ule mji, fayuhasiruhum, kisha wauzingire, wahdahum, wakiwa peke yao, kikosi cha watu wachache, wakauzingira ule mji, ile ngome yote. Wayahrubu baina aidihim, kisha wakimbie mbele yao. Wayahrubu, na wakimbie, baina aidihim, mbele yao. Idha barazu ilaihim, wale Wafurusi watakapojitokeza. Idha barazu ilaihim, pale watakapojitokeza kwao. Fafala alqa'qa'u dhalika, akalifanya hilo Qaqa', akachukua vijana wake, akamwambia vijana, twendeni tukatekeleze kazi. Kwa hiyo wamefika pale kwenye ngome, wakaanza chokoza, wakawachokoza, wakawachokoza.
Falamma barazu, walipojitokeza, min husunihim, katika ngome zao, nakaswa alqaqaa, akarudi. Allah anasema waqala ash-shaytanu falamma tara aljam'ani nakasu ala aqibaihi waqala inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Ibilisi aliwaambia watu twendeni kwenye vita. Wamefika kwenye vita, anaona ile vita kuna malaika wanakuja. Nakasu ala aqibai, akaamua kurudi kinyume kinyume. Akamwambia mimi kuna vitu naviona nyinyi hamvioni. Sasa makafira wewe shewe ndio wapi? Ambia mimi kuna vitu nishaviona hapo. Kwa hiyo hapakaliki tena.
Ukamwona muongo.
Katika vita ya Badri. Nakasu ala, akarudi kinyume nyume. Kisha akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah.
Sasa tatizo.
Alikuwa anajiita Sheikh Najdi. Ibilisi bwana matatizo. Maana wakati wale watu wamekaa wanashauriana namna ya kumuua mtume, Ibilisi akajibadilisha katika sura ya mtu. Akaja pale Maka akauliza, mataka nasikia mna kikao hapa. Ambaye tuna kikao cha kumuua Muhammad yeye. Basi mimi ni shekhe natoka Najd. Naitwa Sheikh Najdi.
Nani huyo?
Ibilisi. Kwa hiyo na mimi naomba niingie kwenye kikao na mimi nitoe mchango wangu. Ndio basi.
Niwakilishe.
Kamruhusu akaingia. Kwa hiyo akawa anasikiliza hoja tu. Kila hoja inayotoa asema hiyo sio. Hoja hiyo sio. Mpaka ilivyokuja ile rai ya kumuua akasema hiyo naikubali. Watu wakasema Sheikh Najdi ameunga mkono rai yetu. Kwa ukisoma vitabu vya siri ukisikia Sheikh Najdi ujue ni Ibilisi.
Anajitakea.
Ita Sheikh Najdi. Anasema anatokea Najdi. Kwa anasema falamma barazu min husuni, walipojitokeza katika zile ngome zao, nakasal qa'qa'u, akarudi nyuma sasa, akaanza kukimbia Qaqa bimamahu, na wale aliokuwa nao. Faghtanamaha al-aajim, aajim ni wale wa Fursi. Faghtanamaha, wakawafanya kuwa ni ghanima wale Waajemi. Fafa'alu, kwa hiyo wakafanya ma dhanna Tulaiha, kile kile alichokuwa anakifikiria Tulaiha. Yani wale Wafurusi wakakimbia, wakaanza kuwafukuza, wakapita katika fikra ile ile ambayo aliizungumza nani? Tulaiha. Waqalu, na wale masahaba wakawa wanasema hiya hiya, mpango ni ule ule. Jamaa wakawa wanakuja huku nyuma wanawakimbiza. Fakharaju biajma'ihim, wakatoka kwa pamoja. Walam yabqa bilbaladi, wala hakukubakia katika mji minal muqatila, hakuna mpiganaji yoyote aliyebakia kule ndani. Illa man yahfadhu, isipokuwa wale wanaolinda, lahumul abwaba, wanaolinda milango, yani wale walinzi wale ndio hao waliobakia. Ama wote wakatoka, wakasema sawa, sio kwa washughulikie, tuwakimbize. Hatta ntahau ila aljeishi, mpaka sasa mwisho wanawakimbiza wale mpaka mwisho wakafika kwenye lile jeshi kubwa. Wa Nu'man ibn Muqarrin, na huyu An-Nu'man ambaye sasa ndio kiongozi wa jeshi lote, ala taabiatihi, akiwa kwenye maandalizi yake, akiwa ikumbuke kuwa mpango walioweka ni kuwa kile kikosi wakati kinafukuzwa kikifika pale walipo nao wanaunga nini safari, wanakimbia. Ndio anasema wa Nu'man ibn Muqarrin ala ta'biati, na yeye akiwa kwenye maandalizi yake. Wadhalika, na hilo fi sadri, ilikuwa ni mwanzo kabisa nahari wa mchana Juma, katika siku ya Ijumaa. Neno sadri ina maana ya mwanzo. Ukisikia sadru al-Islam manake mwanzo wa Uislamu. Tukio hili lilifanyika mwanzo kabisa wa mchana ndani ya siku ya Ijumaa. Faazama nnasu, Watu wakaazimia ala muswadamatihim, juu ya kuminyana nao. Sasa washaambiwa nyinyi mkifika hapa tunaendelea kukimbia. Sasa kuna watu tayari washaingiwa na tamaa kwamba hapana, si washafika, haina haja ya kukimbia, sisi tuwashughulikia hapa hapa. Faazama nnasu ala muswadamati, wakaazimia watu juu ya kuminyana nao. Fanahahum an-Nu'man, akawakataza an-Nu'man, akamwambia hapana, subirini. Wa amarahum, na akawaamrisha alla yuqatilu, wasipigane, hata tazula shamsu, mpaka litakapopinduka nini jua, kwa sababu tayari Ijumaa ishaingia. Watahubba al-arwah, na upepo uanze kuvuma. Wayanzila an-nasru, ushindi uteremke. Kama kana Rasulullahi, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yafalu, anafanya. Ndio ilikuwa maisha ya Mtume. Kwa hiyo maadui washawatoa, washawakimbiza, wameshawafikisha kwenye uwanja ambao wanaokusudia. Na pale maadui walipofika ni kuwa hawawezi kurudi, kwa sababu kitendo cha kumpa adui yako mgongo ni kosa. Kwa walipofika maadui wanaona Waislamu hawa hapa, na washajua kwamba huu ni mchezo, tulitolewa kule kwenye ngome, kwa hiyo kurudi haiwezekani. Sasa watu wakawa wanasumbua, tuache tuwapige, tuwaambia subirini kwanza, subirini mpaka kwanza tuswali Ijumaa. Sio mtu afe hapa hajaswali Ijumaa, mpaka tuswali Ijumaa kwanza. Yanzila nasru kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafal, kama alivyokuwa mtume anafanya. Wa alaha nnasu, tena watu wakawa wanalazimisha, yani watu wana hamu ya kufa, kupigana. Alaha ni kule kulazimisha. Unajua hata milhu si chumvi, imeitwa chumvi kwa sababu ile unatia unaonja kidogo, bado unaongeza kidogo. Kwa aliposema wa alaha ni kule kurudia, tuachie bwana, tulieni, tuache bwana, ndio wa alaha nasu. Wakalazimisha watu fil hamlati, kuwa waachiwe wafanye uvamizi. Hamla ni kule kubeba silaha kwa ajili ya kuingia vitani. Falam yafa, lakini hajawaruhusu. Wakana rajulan thabitan, alikuwa ni mtu ana msimamo, akitoa kauli harudi nyuma kwenye kauli yake, ni mtu thabiti. Kwa hiyo licha ya wingi wa jeshi kuwa linataka liingie, lakini ameliambia haiwezekani mpaka msikie amri yangu. Falamma hana zawalu, ilipofika ule muda wa kupinduka jua, salla bilmuslimina, akawaswalisha Waislamu Ijumaa. Thumma rakiba, kisha akapanda katika kipando chake. Kipando chenyewe kilikuwa kinaitwa birdhaunan, birdhaunan lahu. Birdhaunan ni si tumuite farasi, si tumuite punda. Punda anapomwingilia farasi, yule mtoto anayezaliwa anaitwa birdhauni. Umeelewana? Anaitwa nani? Birdhauni. Yaani punda akimwingilia farasi. Na fuatilieni, mtakuta kuna tofauti kati ya punda na birdhauni. Kidogo pia anakuwa mfupi, na kuna muda pia wako punda ambao kidogo anakuwa na manyoya huko mengi kidogo, alafu kuna wengine hawana. Sasa wale katika lugha ya Kiarabu kila mmoja ana jina lake. Ndio anasema akampanda huyo farasi wake ambaye anaitwa Birdhaunan lahu, Birdhauna wake, ahwa qariban. Ahwa ni mwekundu karibia, yani si mwekundu sana, lakini anakaribia na wekundu. Namba 4 ameeleza sema al-ahwa alladhi ishtadda ihmiraruhu, ni yule ambaye wekundu wake umezidi hata karuba minas sawadi, mpaka sasa anataka kuwa mweusi, ndio anaitwa ahwa lahu.
Qariban min al-ardh, huyu ni mfupi anakaribiana na ardhi kiasi ambacho kama ni mrefu ukimpanda inawezekana ukawa unatembea. Fajala yaqifu ala kulli raya, sasa Nu'man akawa anasimama fi ala kulli raya, katika kila bendera. Huwa vikosi katika vita huwa vinapangwa, kila kikosi kinakuwa na bendera yake. Kwa hiyo katika kila bendera, maana yake kila kikosi akawa anasimama, wayahuthuhum ala sabri, kiwahimiza uvumilivu, wayamuruhum bithabati, wathibiti, wayuqaddimu ila almuslimina, na akiwa anatoa maelekezo kwa Waislamu. Yuqaddimu kule kutanguliza, anatoa maelekezo kwa Waislamu. Anasema hivi, annahu yukabbiru alula, atapiga takbira ya kwanza. Akipiga takbira ya kwanza, fayataahabu nnasu, basi takbira ile ya kwanza yataahabu, wajiandae watu lilhamla, kwa ajili ya kubeba silaha zao na kuvamia. Akipiga takbira ya kwanza, watu wajiandae kushika silaha zao vizuri. Wayukabbiru thania, na ataleta takbira ya pili. Fala yabqa li ahadin, asibakie yeyote uhba, akiwa bado hajafanya maandalizi. Akipiga takbira ya pili, kila mtu maandalizi yake yamekamilika. Thumma thalith, kisha ataleta takbira ya tatu. Wa maaha alhamlatu sadiqa. Kwa hiyo takbira hiyo ya tatu ndio itakuwa na ubebaji silaha wa kweli. Akileta ile takbira ya tatu, kila mtu abebe silaha yake. Thumma rajaa ila mawqifihi, kisha akarudi katika sehemu yake aliyokuwa amesimama mwanzo. Wataabaat alfursu, sasa wale wafurusi kwa sababu washaletwa katika uwanja wa vita hawawezi kukimbia. Na zamani bwana, ukikimbia vita unaonekana sijui ni mama, huyo mtu anaonekana bora afe kuliko udhalili. Wataabaat alfursu, yani labda atakimbia atakapoona labda sakifo ndio hiki hapa, lakini hajajaribu vita akimbie. Kwa hiyo na wao wakajiandaa, wataabaat alfursu, wakajiandaa wale wafurusi taabiatan adhima, maandalizi makubwa. Wastafu, wakapanga sufufan, safu haila, zenye kuogopesha. Haila yani zinaogopesha, zimejaa watu, tutashinda kweli hapa. Fi adadin, safu ambazo zina idadi kubwa ya watu, wa udadin, na zikiwa na maandalizi makubwa. Lam yura mithluha, haijawahi kuonekana mfano wake katika matukio ya kipindi hicho. Wakad taghalghala kathirun minhum, hakika wamesongamana wengi katika wao, baadhuhum fi baadhi, wao kwa wao, yani kwa wingi waliokuwa nao kiasi ambacho hata kupumua hawapumui, watu wamesongamana kwa wingi waliokuwa nao. Lakini mko watu 10 mtaminyana kweli? Hamwezi mkaminyana. Wakad taghalghala, hakika wamesongamana, kathiru minhum, wengi katika wao, baadhuhum fi baadhi, wao kwa wao. Wa alqaw hasaka alhadidi, na wakatupa miba ya chuma, waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao. Huko kwenye migongo wakaweka miba ya vyuma, hakuna kukimbia mtu hapo.
Hasaka ni
Hasaka ni miba alhadidi, waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao, hata la yumkinuhum alharab, ili wasiweze kukimbia, wala alfirar. Alharab walfiraru maana yake ni moja. Hata la yumkinuhum alharab, ili wasiweze kukimbia, wala tahayyuz, wala kutafuta upenyo wa kukimbia. Tahayyuz, Allah subhanahu wa ta'ala asema waman yuwallihim yawmaidhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyiza. Mutahayyiz ni mtu anayerudi nyuma akaenda kujipanga upya kisha akarudi kwenye vita. Kwa hiyo wao hata ile tahayuz kuwa warudi nyuma wakajipanga, hakuna hicho kitu. Kama ni kufa ni kufa, hakuna kurudi nyuma kwenda kujipanga.
Bal inna Nu'mana ibn Muqarrin, bali huyu Nu'mani ibn Muqarrin kabbara al-ula, akapiga takbira ya kwanza, wa hazza raya, akatikisa bendera. Fataahaba nnasu, watu wakajiandaa lilhamla, kwa ajili ya kubeba silaha na kuvamia. Thumma kabbara thania, akapiga takbira ya pili, wa hazza raya, akatikisa bendera. Fataahabu aidan, watu wakajiandaa tena. Thumma kabbara thalitha, akapiga takbira ya tatu, wa hamala, akabeba silaha yake kiongozi, wa hamala nnasu, na wakabeba silaha watu, ala almushrikina, dhidi ya washirikina. Wajaalat rayatu Nu'man, ikawa ile bendera ya Nu'man yule kiongozi mwenyewe, tanqadhu, inapepea, ala alfursi, kule wafursi waliko, yani yuko katikati ya maadui, ile bendera yake inapepea. Tanqadhu ala alfursi, ikiwa inapepea katikati ya wafursi. Kanqidadhi aluqabi, kama vile anapopepea ndege, ala alfarisa, katika kiwindo chake. Farisa ni kiwindo. Kanqidadhi aluqabi, kama vile anavyowinda, anapopepea ndege, ala alfarisa, juu ya kiwindo chake. Hatta tasafahu bisuyufi, mpaka wakaweza nini zile watu ile, huyu anampiga panga mwenzake na huyu musafa, si kule kupeana mkono, musafa ni kupeana kwa sema hata tasafa bisufi, mpaka sasa wakakutanisha zile panga zao. Faqtatalu iqtitalan shadida, wakapigana kupigana kulikokuwa kukali. Lam yu'had mithluhu, haijapata kuonekana mfano wake, fi mawqifin, katika eneo lolote, min almawaqif almutaqaddima, katika hayo maeneo yaliyo au katika matukio yaliyotangulia kuyataja. Wala sami'a sami'una, wala hawakuwahi kusikia wenye kusikia, biwaqa'atin, tukio, mithliha, mfano wa tukio hili. Wakataba Allahu an-nasra lilmuslimin, na Allah aliandika ushindi kwa Waislamu. Allah aliandika ushindi kwa Waislamu. Baada ya mtume kufa walikuwa ni moto mno, moto mno. Tena walikuwa wanapenda kufa kuliko maelezo. Ndio maana miji mingi walifanikiwa kuichukua licha ya kuwa walikuwa ni wachache. Wafatu Khalid ibn al-Walid, kufa kwa Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu mwaka wa 21 katika utawala wa Umar. Qala Khalid, alisema Khalid, wa huwa, na yeye, ala firashi al-maut, akiwa katika godoro la umauti, ndio yupo kitandani maskini, kapigana vita vingi, lakini mauti haya yakamjia akiwa kitandani.
Vita hiyo ipigane. Hiyo vita ipigane hiyo.
Ya kitandani.
Hiyo bwana mna kuisha
Yeye alitamani sana afie wapi? Vitani. Na ndio maswahaba wengi, mtu anaomba Allahumma uruzukuni shahada, lakini wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, haijui wapi utakufa. Kwa hiyo yeye alitamani sana. Kwa hiyo wakati mauti ndio yamemjia, anasema Khalid, laqad hadhartu kadha wa kadha, hakika nilishiriki vita fulani na vita fulani. Anataja tena vita vikubwa vikubwa, vita vikubwa vikubwa hasa. Zahfan, tena nikiwa ninasonga mbele. Zahfan, hali ya kusonga mbele. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar, mnapokutana na maadui kwa kusonga mbele, mkiwa mnakwenda mbele, basi msirudi nyuma mkawapa migongo. Kwa hiyo yeye asema amekwenda mbele, amepigana vita mbalimbali.
Wa ma fi jasadi, na hakuna katika mwili wangu, shibrun, sehemu ndogo kiasi cha shibri, illa wafihi, isipokuwa sehemu hiyo utakuta dharba, nimepigwa, bisaifi, na upanga, au ta'natun, au nimechomwa, birumhi, na mkuki, au ramyatun, au nimetupiwa, bisahamin, mshale. Yani mwili wake kila sehemu ima amekatwa na upanga au mkuki au mshale. Wa ha ana, hii ha ana, ha katika lugha wanaita ni ismu atambihi, ile kumzindua mtu. Wa ha ana, na mimi hapa sasa hivi leo, amutu, nakufa, ala firashi, juu ya godoro langu, hatfa anfi, kama hatfa anfi ni kufa. Hatfa anfi manake kufa kipuapua. Ukisikia hatfa anfi ni kifo ambacho manake umekufa tu kwa hujauawa, hujakatwa shingo, wala hata kirungu hujapigwa, kwamba labda jamaa alipigwa rungu ndio maana akafa. Hatfa anfi, mwana mafua umekufa, ndio hatfa anfi. Yani vile vifo vya kawaida tu vile basi, ambapo wengi ndio tunakufa vifo hivyo. Umeamka tu umelala, umeamka umekufa basi. Yeye anasema yani leo mimi nakufa kifo kwa hatfa anfi, yani ndio kusema ni kifo cha mbuzi.
Yaani kifo cha udhalimu
Yani si kifo cha ushujaa. Ukienda maana hatfa anfi katika kamusi wanasema ni ngamia aliyekufa tu, yani kifo cha ngamia, mbuzi, kafa mwenyewe tu bila kupigwa wala kukaka. Kifo cha kijinga. Ndio anasema sasa leo mimi wa ana amutu, leo mimi nakufa ala firashi, juu ya godoro, hatfa anfi, kifo tu cha kizembe, kama yamutu albairu, kama anavyokufa ngamia. Fala namat a'yunul jubana, hayakuwahi kulala macho ya watu waoga kwa sababu yangu. Fala namat, hayakulala a'yunul jubana, macho ya watu waoga. Waqala aidan, akasema vile vile, ma lailatun, hakuna usiku, hakuna usiku, yuhda ilayya, napatiwa ndani ya usiku huo, yuhda ilayya, napatiwa mimi, fiha, ndani ya usiku huo, arusun, mwali. Nani? Mwali, bibi harusi. Au ubasharu fiha, au nikapewa bishara ndani ya usiku huo, bighulamin, kwamba bwana usiku huu mkeo atazaa, au labda usiku huu mkeo amepata mimba. Biahabi ilayya, usiku huo hauvutii kwangu, min lailatin, kuliko ule usiku, shadidatil jalid, wenye vita vikali. Yaani ule usiku wenye vita vikali na unifananishie na usiku ambao ndio ninakutana na bibi harusi. Mimi usiku wa vita kwangu ndio bora. Tena anasema fi sariyati, tena sasa niwe na kikosi minal muhajirina, cha muhajirina, usabbihu bihimul aduwa, nikiwavamia asubuhi maadui.
Muhajirina. Muhajirina.
Imekosewa. Fi sariyati minal muhajirina, nikiwa katika kikosi cha muhajirina, usabbihu bihimul aduwa, nikiwa na wavamia maadui. Kwa hiyo.